Mpaka uwe afisa habari nako mpaka ufike miaka 45. Ah, come on. Hatuwezi kuwa hivyo. Mimi shida yangu ni moja tu na vijana. Hivi kwani huwezi kuwa sehemu ukaanzisha kitu cha kwako ndani ya weledi na ukafanikiwa? Unaweza bwana, ukasimamia misingi ile. Unajua kulikuwa na changes zimefanyika kwamba sasa maafisa habari watakuwa ni waandishi wa habari. Zamani unajua watu walikuwa wanaitwa katibu mwenezi. Tena walikuwa wanapigiwa kura kabisa. Lakini sasa hivi tunasema ni maafisa habari. Sawa, maafisa habari. Tena wanatokana na waandishi wa habari. Unaenda pale, wewe si umesoma habari? Si ndio unajua? Kwani lazima ujichetue uwe kama mwehu mwehu? Yaani uzungumze mambo yasiyokuwa na maana maana. Yaani huwezi kusimamia kwenye mambo yenye misingi, sawa? Alafu ukatengeneza tofauti na watu wakaona kwamba huyu jamaa babu kubwa. Sawa? Lakini kwa sababu gani? Jamii yetu tunaoishi nayo iliamua ku accommodate ujinga kwenye eneo hilo. Yaani watu wajinga wanaozungumza upuuzi upuuzi, na watu wanaona kwamba fulani bwana, fulani bwana. Alafu wanajitengeneza wao kuliko taasisi. So hata vijana wakitaka kuingia wana nikifika pale na mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi.
Charuke kidogo.
Yes, kwa ukifika pale unaanza upuuzi. Sasa hata tulikuwa tunakutegemea sasa, bana huyu naye kaingia huko. Sio kwa sababu yes kuna age ndio ndo kizazi chao na nini, wanaangalia, wanapenda, lakini pia haimaanishi kwamba watu wazima au watu weledi wamekufa. Si wapo. Na wenyewe wanaangalia, afu na wengi wana maamuzi. Sio? Kwa mimi kwanza na support sana. Na support Ali, nimemsupport Priva, na support Ahmed alikuwa ameingia. Wote hawa I feel like these are my young brothers ambao mimi naamini kwamba kwanza wana vipaji, wamesoma, wanauelewa. Sawa. Kama nikitakiwa kuwashauri ningewaambia wasimamie, hao ni wanataaluma, wasimamie taaluma, wasijiingize kule tulikotoka. Sawa, waondokane kule tulikotoka. Unajua haya maneno maneno mnaweza kuzungumza kimzaha, lakini hamjui wa umati huku unapokeaje. Nyinyi mnaweza kuzungumza mzaha, labda mmekubaliana tuzipe hype, sio mechi zetu, sio nasikia hiyo kitu ipo, sio kwa nini. Lakini huku mapokeo ni tofauti. Imetokea hapa juzi huko Indonesia, watu wameuana. Sawa? Kwa sababu ule upinzani umeenda mpaka imekuwa vita. Lakini wewe una influence, unaweza ukasema watu wanaoifuata timu yako wakakusikiliza. Fulani kasema bwana, huyu sijui ni nini. Ali kama uliwahi kumsikia, aliwahi kuhojiwa somewhere, sijui ni wapi, akawa anazungumza kwamba aliwahi kutengenezewa beef mpaka watu wa Yanga wakataka kumpiga kwenye finali ya FA. You see that? Na alikuwa ametengenezewa hiyo na afisa habari. Unaelewa? Kwa maelezo yake mwenyewe Ali, sio maelezo yangu mimi. Sawa? Sasa mpaka watu wanataka kumdhuru mtu. Kwa mimi nafikiri hiyo naye pia ni somo kwake kwamba kumbe mimi kwa kuwa kwangu hapa naweza kusababisha matatizo. Sawa? Kwa hiyo watu wajifundishe hivyo tu. Mimi otherwise I support them, najua ni wanataaluma and I can do better.
Nataka nijue kitu gani ambacho Ahmed, yani kwamba Ali Kamwe ajifunze kwa Ahmed Ally ambacho umekiona. Najua wewe ni mtu ambaye unaona kwa jicho la tatu. Tangu umemwona Ahmed Ally, utendaji kazi wake na kuwashawishi sana wana Simba, kitu gani Ali Kamwe akichukue kwa Ahmed Ally mpaka hivi sasa?
Ubunifu kitu A. Utulivu wakati wa kuendea mambo, kuzungumza. Lakini sio mtu ambaye anapambana na taasisi nyingine, huwa anaisemea taasisi yake. Sawa? Naondoka.
Kwa maana hiyo kunao ambao wanapambana na taasisi zingine.
Sasa kama unaenda kwenye press, wewe ni mimi naisemea timu yako wewe, ndio mimi afisa habari wako naenda kusema. Lakini nazungumza katika press ya dakika 60, habari zako wewe ni dakika 20 40, nazungumza timu ya huyu. Sasa nakwenda pale kwa ajili ya timu gani? Kwa hiyo inatakiwa kuwa namna. Na Ahmed mara chache chache anafanya, na naamini anafanya kwa sababu anajua hadhira yake, wanatamani, wanataka hivyo vitu vya kilofalofa hivyo. Kwa hiyo na yeye hana namna, inabidi aingie huko. Sawa? Lakini most of the time amekuwa akishambuliwa sijui nini nini nini, lakini yeye amesimama kwenye mstari wake, na tumeona kulikuwa kumejengwa dhana ya kwamba bila fulani hiki hakiwezi, bila fulani hiki hakiwezi. Sasa hivi watu wanaamini kwamba kumbe Ahmed anaweza, na watu wana move. Wameshaanza kusahau yaliyokuwa huko nyuma, watu wana move. So, yes, kila mtu ana kipawa chake. Bila kumdharau mtu na kipaji chake. Kila mtu ana kipaji chake, anaweza kufanya anayoweza. Lakini wewe unaweza ukaja in your own style na uka move na timu ikafanyaje? Ikaenda.
Tumalizie jemedari kwenye kimataifa sasa. Simba na Yanga wanaenda kimataifa kufuzu makundi. Je, itawezekana? Unaiona Young Africans ya aina gani kuelekea mchezo wao dhidi ya wa Sudan Al Hilal na pia Simba Sports Club kwenda kuwakabili Primeiro de Agosto ya Angola?
Tangu msimu uliopita kuja msimu huu kwa mashindano ya ndani Young Africa wamekuwa bora kuliko ni Simba. Simba lakini na miaka 5 wamekuwa bora. Simba ni one of the giants of Africa kwa sasa. Timu nafasi ya 13 kama sikosei. Sawa. Na ndio maana umeona raundi inayofuata timu zote kubwa, giants wote wa Afrika wanaanza ugenini. Si, mimi sidharau kitu chochote yani. Unajua ukubwa unatengenezwa, hauamki tu. Yaani hauamki ukishinda ligi yako nyumbani basi wewe mkubwa. Unaenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa miaka kadhaa una perform, then watu wanajua kwamba huyu ni mmoja kati ya watu wakubwa. Simba wamefanya hivyo 5 years, miaka 3 wanacheza group stages, quarter finals, si ndio?
Al Hilal pia ni wa
Al Hilal ni wakubwa kuliko ni Young Africa. Wala hakuna watu, hakuna ubishi. Ali anaweza kuwa anazungumza anachotaka kukizungumza, lakini Al Hilal ukiwaweka na Young Africa kwenye level ya international ni tofauti kabisa. Kwa sababu nakupa mfano mmoja tu. Al Hilal misimu mitatu mfululizo wanacheza group stage ya Champions League. Yanga wenyewe tumewasikia wanasema wao target yao ni nini? Group stage. Si ndio? Si ndio hivyo? Young Africa wanasema target yao ni nini? Group stage. Al Hilal wanacheza group stage for the last 3 seasons. Yaani mwaka huu wakicheza wanacheza kwa mara ya 4. Wamemtafuta kocha ambaye anaweza kuwavusha kutoka group stage kwenda quarter finals and above. Hiyo nazungumza current form. Sizungumzi zamani. Zamani utasema mwaka 87 walicheza finali ya Champions League, mwaka 92 walicheza finali ya Champions League, wamecheza quarter finals 6, wamecheza nusu finali 4. These are the giants, brother.
Lakini msemaji wa Yanga alisema kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza akasema ile kauli aende akabishane naye.
Tunabishana nini? Tumempa fact tu kwamba umeona ratiba fixture ya CAF. Sawa. All giants of Africa wameanza ugenini. Simple tu. Hapo tu ndio sehemu ya kwanza. Sawa. Lakini si Yanga ina fomu nzuri. Yanga ina struggle tangu mwaka 98 haijaingia group stages. Al Ahly, Al Hilal misimu mitatu mfululizo mpaka huo wakiingia wanakuwa wanne, wanaingia group stages. Which is the better team.
Ukiachana
Alafu huwezi kusema Yanga haijacheza mashindano hayo. Yanga imekwenda kwenye timu nne. Kila tuliposhirikisha timu nne, Yanga ilikuwa inacheza Champions League na inafungwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu.
kiufundi sasa, kiupande wa ufundi ukiangalia mchezo huu sasa, tukiachana na historia na nini, kiufundi Young Africa na nafasi gani qualify katika hatua inayofuata?
Yeah, wana nafasi kubwa, wana kikosi kizuri. Tuwe honest, tuwe wa kweli ni kwamba Yanga kwanza imepitia mapito, eh? Imeanza kujengwa kidogo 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 kidogo, imejengwa mpaka ilipofikia msimu uliopita ambapo imeweza kucheza ligi bila kupoteza mchezo wote na ikawa mabingwa. Sasa hivi wana michezo 41, hawajapoteza na wamekuwa bado wako kwenye nafasi nzuri. Na since last season kila wakicheza Simba na Yanga, Simba wanakuwa underdog kwa Young Africa kwa sababu ya performance ambayo Young Africa wamekuwa wameiweka kiwanjani. Wameongeza pia wachezaji mafundi zaidi msimu huu. Msimu uliopita ulikuwa coaching staff walikuwa wako vizuri. Sasa mtu kama hataki kwamba Yanga hawa wazuri